Habari za wakati mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu tena tuzungumze michezo masaa 24 ambapo tunakujuza update mbalimbali zinazokuwa zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa hapa nchini Tanzania tumeweza kutizama michezo mitatu ambayo imemalizika wikendi za mwisho wa mwezi na mwanzoni wa mwezi wa 10, ambapo tukizungumza Young African ambaye alicheza tarehe 30, lakini Simba Sports Club alicheza tarehe 1 na Singida Big Stars naye akacheza tarehe 1. Matokeo yameweza kuamuliwa kwa timu mbili hizi kwenda katika michuano inayoendelea raundi ya pili Champions League, ambapo ni katika makundi ambayo Simba anakwenda kukutana kwenye Super League, lakini pia Young African anakwenda kukutana kwenye klabu bingwa kwa maana ya mechi ya raundi ya pili. Na Singida Big Stars ameweza kupoteza mchezo kule Misri dhidi ya Future FC ambao wameweza kuwafunga magoli 4-1 kwenye aggregate ni 4-2, ambapo goli zilifungwa dakika za mwishoni, Beno Kakolanya akiwa ni mlinda mlango wa timu hii. Lakini kingine ambacho takwimu zimeweza kutolewa kwa klabu hizi tatu. Kwanza ukitizama Young African ameweza kufanya ushindi mzito sana ukilinganisha na hivi vilabu vingine, kwa sababu mechi ya kwanza alimfunga Al Merrikh magoli 2-0 pale Pele Stadium Rwanda. Lakini pia Al Merrikh wameweza kuja nchini Tanzania na kuweza kuruhusu goli moja, goli lililoandika maumivu makubwa na kuwapa nafasi ya kusonga mbele zaidi Young African. Ikawa ni furu shangwe kivumbi na jasho. Lakini pia Simba Sports Club aliweza kufunga magoli 2-2 akiwa ugenini na ambapo mchezo ambao umeweza kuchezwa wa mwisho wa mtoano Simba alifungwa goli la kwanza, lakini dakika za mwishoni Captain Bocco akaweza kutia nyavuni na beki wa Power Dynamo kutoka Zambia akamsaidia kumalizia goli hili. Lakini wachambuzi wameweza kuzungumza katika njia mbalimbali na mtazamo mbalimbali. Wachambuzi wamekuwa wakiwa ni taswira ya mashabiki, lakini viongozi wa soka la mpira wa miguu Tanzania, kwa maana wamekuwa ni public figure kuweza kuzungumza takwimu analysis ambayo baada ya mchezo kuwa umechezwa. Lakini huyu ni mzee wa Jambia au unamuita Oruma, moja kati ya mchambuzi mahiri kabisa kutoka EFM Tanzania, ambapo aliweza kuandika kifuatacho: Very poor performance, mnyama kaingia group stage huku ametazama chini kwa aibu. Halafu kuna ule ushabiki wa kishamba, nahoza John Bocco kurushiwa makopo ya maji baada ya kukosa goli. Dakika chache baadaye unashangilia baada ya kusababisha goli. Huu ni ushamba wa kidhamani mno. Na haya ni maneno ya Jambia, mzee wa Jambia huyu, au unaweza kumuita Oruma. CAF Champions League, Simba Sports Club 1-1, Power Dynamo aggregate 3-3. Simba Sports Club amepata bao la ugenini. Nasikia Young African mnataka mnyama Sports Simba Sports kwenye group stage. Da. Mtazamaji, maoni ya wadau wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Mwingine akazungumza kwa namna yeye anavyofahamu. Kaka, hatuna kocha, tunaomba kocha afukuzwe mara moja. Simba hawana kocha, wanatamani afukuzwe kocha.
Shida ni nini? Tuandike kwenye comment. Lakini mwingine anasema ukitoa mwaka huu miaka mingine yote Al Ahly anapataga tabu mno kwenye hatua hizi, akipenya hapo huwa anaenda kubeba ndoo. Acheni ujuaji kwamba Simba bado ni klabu kubwa sana. Hata Al Ahly kuna wakati anapitia magumu, lakini anakwenda kubeba ndoo. Mwingine akasema Yanga akipangwa na Simba makundi ndo safari yake inaishia hapo, maana Simba ana uhakika wa pointi 6 au 4 toka kwa Yanga. Trust me. Ni kweli? Tuandikie kwenye upande wa comment. Lakini pengine nakwambia acheni ufala nyie, ndio mnaotuharibia timu. Boko unamtetea kwa lipi? Mtu ameshazeeka kusababisha goli sio issue hizo. Sometime huwa ni bahati tu, acha ufala. Na mwingine akasema moja ya jambo gumu kwangu usiku wa leo ni kumwelezea wife kwa nini Simba amefuzu kwenda magori. Tumelingana. Kwa maana huyu anazungumza maoni yake. Mwingine anasema tumesonga mbele kinyonge mno, sio matokeo ambayo tumeyazoea. Wana Simba kuna tatizo mahala kwa kweli, benchi la ufundi na wachezaji wake ni kama kuna tatizo. Mwingine akasema hayo mengine ni yako, tumefuzu. Mwingine akasema Robertinho out, Boko hatumuhitaji kwa sasa. Mwingine anasema Boko ndo anaharibu timu kuliko na kosa gani kumtoa Baleke? Kocha ni boya na Boko ni boya hadi lifie uwanjani. Mwingine anasema tuko hoi mzee wa violence. Mwingine anasema kwani aliuanzisha wachezaji wa Simba pila mitishamba. Mwingine anasema baada ya kumloga beki kajifunga. Hongera Simba, matokeo kwanza, pila mbele huko. Mwingine anakuambia kwa hiyo wale mashabiki waliokuwa wanalalamika tu haichezi vizuri umeungana nao. Ndiyo kazi ya shabiki, sijui unatakaje. Mwingine anasema Simba leo imecheza hovyo. Mwingine anasema huna lolote, unatumiwa kuharibu taswira ya Simba. Kiukweli umetupa taulo la kumtetea huyu kocha. Viongozi wafanye jambo haraka kabla hatujapatwa na aibu. Haya ni maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wanazungumza michezo baada ya Oruma, moja kati ya mchambuzi kutoka EFM Tanzania, kuweza kutoa maoni yake kuhusu kikosi cha Simba Sports Club. Wewe ni maoni gani ambayo tutatuandikia hapo upande wa comment kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kile kinachostahili kuhusu mpira wa miguu nchini Tanzania. Naitwa Bilali, ripota wako Mashwishwi TV. Kule Instagram tunapatikana kama Mashwishwi_TV.